Of course, this is a big challenge and opportunity for me, and Simba is a big team with high ambition in every tournament.
Kwanza kabisa ni nafasi na changamoto kubwa kwangu. Simba ni timu kubwa yenye matarajio ya kufanya vizuri kwenye kila michuano.
So we know that it will be not easy, and there is no any time because next official match after just 10 days.
Hakika sio rahisi kuwa hapa, pia hakuna muda, maana mchezo ujao wa kimashindano ni siku 10 tu zijazo.
But
Nimejaribu kuichukua hii nafasi ili pia nijaribu kuisaidia timu, na natumaini haitohitaji muda mwingi sana kuzoeana na kuizoea ligi hii, na bila shaka kila kitu kitakuwa sawa.
I decided to take this chance and try to help team, and I hope that we will not need too long time to adapt ourselves to this league and to this situation, and I think that the better will come.
Haikuwa rahisi kwa kuwa nilikuwa kwenye mkataba na timu zote zilipaswa kuthibitisha nyaraka ili niweze kuja hapa.
I have idea about your league because, as you know, my former team play against Simba, so we try to observe Simba and also teams from the local league.
Timu yangu ya awali ilicheza dhidi ya Simba, hivyo hapakuwa na budi kuifuatilia ligi hii. Na hata hivyo nimekuwa nikiifuatilia pia Simba haswa, lakini ni ligi ambayo ina timu 4 hadi 5 zenye uwezo mkubwa zaidi ya nyingine, japo ushindani ni mkubwa ukitazama kulinganisha na ligi nyingine.
There is little bit difference between 4 or 5 teams and other part of teams, but against teams like Simba, everyone wants to compete and to give his best, so we must be 100% ready and
Hivyo tunapaswa kuwa imara haraka kama tunahitaji kushinda vitu, na hii ndiyo njia pekee.
motivated and with ambition to give our best, and this is the way.